Hatimaye Poshy Queen amevujisha siri ya Harmonize kuhusiana na kuwalipa wanawake ili awe nao kwenye mahusiano, lakini pia ametueleza kuhusiana na kurudiana kwa Kajala pamoja na Harmonize. Mengi mlikuwa myafahamu, na watu wanasema kwamba kitanda anakifahamu yule anayekilalia. Sasa Poshy Queen alikuwa na Harmonize na hapa anatuambia kile ambacho sisi tulikuwa tukifahamu. Subscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.
Tuliona ulipost kwamba ni mpenzi wako ndo amekuzawadia gari aina ya Range, na tunafahamu pia before there tulikuwa tunajua ulikuwa na date na Harmonize. Ikaja katikati hapa tu ghafla pap kwamba umezawadiwa gari na mpenzi wako. Watu wanaulizana Poshy ametoka kwenye mahusiano juzi kati, then ameanza kudate mtu mwingine. Ghafla ulikuwa naye before mpaka amekuzawadia gari?
Kwani mtu inabidi ukae muda gani mpaka uanze kudate mtu mpya?
I think inaweza kuwa hata miezi miwili mitatu.
Na mimi ni kama miwili sijui.
Haijafika Poshy bwana.
Kwa sababu mimi mtu sasa hivi tuna mwezi wa 5. Mimi nimeachana na ex wangu ni kama miezi 7. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, huku kwenye mahusiano mapya ni mtu maarufu
Hapana, hapana. Sio maarufu kabisa.
ni mtu wa namna gani labda?
Ni mfanya biashara tu, mpole, mstaarabu. Sidhani hata kama ana Instagram.
Sawa. Anyway, mi na wish kusikia kutoka kwako, unamzungumziaje mwanaume ambaye sasa hivi uko naye kwenye mahusiano ukitofautisha na mahusiano ambayo pia yamepita?
Yani I'm very happy, ni mwanaume mpole, mstaarabu. Sio kwamba mahusiano yaliyopita yalikuwa mabaya, lakini naweza nikasema I'm lucky nimepata mwanaume ambaye tunaendana.
Unaona vipi?
Vitu vingi tunaelewana, yani ni aina mwanaume ambaye yes namhitaji kwa muda huu.
Okay. Unatamani pia kufunga naye ndoa?
Mungu akitujalia, yes.
Sawa. Nisipokuuliza hili swali nitakuwa siwatendei haki mashabiki wako ambao pia nakufuatilia kwenye mitandao. Ulikuwa na date na Harmonize na najua hutaki kuyazungumzia, lakini pia wabongo natamani sana kujua kwa sababu mliachana tu na ikawa ghafla. Shida ilikuwa ni nini?
Hakukuwa na shida, tuliamua tu. Tulikuwa tuendani.
Mlikuwa mwendani. Sasa why mlidate na wakati mlikuwa mwendani?
Na tulijaribu, tukaona tuendani, tukaamua tuachane.
Stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni, wanasema kwamba Poshy na Harmonize walidate, penzi lao lilikuwa la mkataba, kwamba walikubaliana tulipane kwenye mapenzi yale ya kizungu. Mara nyingi tunaonaga watu wanadate mwaka, miezi, at the end of the day wanaachana na nini.
Inawezekana. Labda mkataba uliisha. Yeah, mkataba utakuwa uliisha.
Skendo ambazo zilikuwa zinasema kwamba ni sababu ya Kajala means kwamba Harmonize alivyokuwa na wewe alikuwa anawasiliana na Kajala, zilikuwa sio za kweli?
Sijawaiona kwa sababu mimi alikuwa na password ya simu yangu, mimi nilikuwa na password ya simu yake. Kiukweli nilikuwa sijaiona labda, lakini mimi sijaiona, yeah.
Mlifikia hatua hiyo mpaka mnaangaliana vitu kwenye mitandao?
Lakini sidhani kama tuviongelee sana. Ni mtu ambaye anahisi ana mahusiano yake, si haitakuwa kitu kizuri sana I think ukifanya, yeah.
Yuko kwenye mahusiano kumbe na tayari.
Nilivyosikia. Yeah, kwa hiyo singependa tu nini tuongelee.
Okay. Anything labda kwake kwenye mahusiano yake mapya, labda pengine ungependa kumshauri na nini as mshikaji wako? By the way tunafahamu pia ni washikaji sasa hivi.
Yeah, ni washikaji lakini mimi mwenyewe hajanishauri kwenye mahusiano yangu ya sasa hivi, sina muda wa kumshauri yeye. Ni mtu mzima I think, kwa hiyo anajua anachokitaka and I think yuko happy, so it's good. Mimi namfurahia, yeah.
Okay. Sawa. You have
Okay, ni makosa gani makubwa ambayo maybe uliyapitia kipindi ambacho upo kwenye mahusiano yale au tamani yatokee kwenye mahusiano yako mapya?
Hatuna makosa yote. Mimi nilikuwa happy, we were happy. Muda wetu uliisha kama mkataba ulikuwa umeisha, yeah. Hakuna makosa, we were okay. Yeah, sisi tuko washikaji sana, so hamna makosa wala hamna regrets.
Ikitokea labda leo, let's say Harmonize leo anataka kufunga ndoa na mtu ambaye yuko naye sasa hivi na akakuinvite as a friend kwenye ndoa.
Naenda vizuri kabisa na baruza. Ni rafiki yangu, mwanangu kabisa.
Kweli? Una baya.
Na sina baya kabisa. Yeah.
Okay. Sawa, speaking about mahusiano uko nayo sasa hivi, labda pengine tutarajie nini? Kwa sababu unajua Poshy ni mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona labda let's say leo ana date na huyu, at the end of the day,
Wapi mmoja na mimi date nani na nani? Kwa sababu huu ni ukorofi. Wewe mtu ambaye unamjua mimi date nani nani?
tuna eh?
Ah?
Niseme.
Hamna bwana, lakini mimi huwaga nakaa sana kwenye mahusiano. Yeah. Kwa hiyo huyu niliye naye Mungu akutusaidia, I think atakuwa mwisho.
Okay. Last time wakati na nilihudhuria birthday yako na nikakuuliza kwamba mwanaume zawadi gani ya muhimu ambayo pia mwanaume anatakiwa kupatia, ukadai kwamba ni pesa. Kwa hiyo Poshy, mwanaume yoyote ambaye pia angependa kudate na Poshy bila pesa hawezi kuingia kwenye mahusiano.
Watu sio wanafiki. Kuna mtu hapendi pesa.
Tufanye watokee mtu anataka kukupa pesa na ni ana muonekano unaopenda, utakataa? Mi napenda hela, yes, yeah, anipe pesa.
Okay. That's why amekununulia gari hii.
Yeah, ananipenda bwanangu, he's obsessed.
Ana wivu kama ambao pia tuliwahi kusikia kwamba Harmonize naye alikuwa na wivu kwako.
No, ni mwelewa sana. Yani kitu ambacho kwa sababu yeye sio mtu wa mitandao, alafu ni mtu ambaye yani yuko very low key. Kuelewa maisha ambayo mi naishi ni kitu ambacho na kila siku pia namwambia, yani ni mtu ambaye ananishangaza hata mimi. Ni mwelewa sana, yeah.
Okay. Na ni Mtanzania.
Mtanzania, yes, Mgogo.
Okay. Mgogo, mtu wa Dodoma.
Eh.
Ah. Sawa, wale kodi tumeshaelewa.
Naweza kwenda, si ndio?
Anyway, hongera, nilikuona ulihudhuria harusi ya Jux na speaking about ushikaji wako na Jux ukoje, labda pengine mpaka ukahudhuria harusi yake?
Yeah. Jux ni mwanangu miaka mingi na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, kwa hiyo alivyoni invite niliona kitu ambacho nilikuwa na muda, so nikaamua kwenda, yeah.
Okay. Sawa, ni wahi kuisikia story moja kwamba wewe na Malaika hamkuwa karibu, hamkuwa na washikaji, hamkuwa washikaji kihivyo na mlikuwa hamuelewani, lakini like mmetu prove wrong juzi kati kwenye harusi ya Jux mlionekana mko pamoja. Mlikuwa mnaongea ama ni harusi ya Jux imekutanisha?
I think hata jana nimetoka kuongea naye. Ni rafiki yangu sana, ni mwanangu. Kwani tusielewane? Tuna sababu gani ya kutokuelewana?
Okay.
Ni rafiki yangu.
Maana mnashindanishwa kwamba wewe si Malaika ana shape nzuri kuliko wewe.
We are beautiful women. Wote ni mzuri. I think mi pia ni mzuri. Kwa ni kawaida, lakini sidhani ya mambo ya mitandao yanaweza kafanya sisi tusielewane. Yeah.
Na hongera, sasa hivi unapendeza, nywele nini, mambo ya Ankotia eh?
Asante. Na yani na mambo ya Uncle Chizi.
Bei gani
Milioni 7 I think, ni no milioni 7, something like that.
kiwanja hicho?
Yani. Sasa Roger.
Swali langu kwangu la mwisho, Harmonize alikuwa karibu sana na mtoto wako na walikuwa wakiroll muda mwingi sana. Kuna time imefika labda mwanao huwaga ana miss Harmonize, I don't know alikuwa anamuhitaji baba mdogo au baba. Kuna muda huwa ana miss na labda akimtaka Harmonize, kuna nafasi yote ya kumpeleka kwa Harmonize?
Inawezekana, lakini singependa kuliongelea sana. Yeah, singependa kuliongelea leo.
Okay. Na lakini pia you wish pia mtoto wako aendelee kuwa close na mtoto wa Harmonize, sio?
Ni yani wanapendana sana, kwa hiyo kutenganisha ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo yeah, wana mahusiano mazuri.
Okay. Thank you so much, Poshy.
Asante.
Okay.
Mwanangu miaka mingi na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, kwa hiyo alivyoni invite niliona kitu ambacho nilikuwa na muda, so nikaamua kwenda, yeah.
Okay. Sawa, ni wahi kuisikia story moja kwamba wewe na Malaika hamkuwa karibu, hamkuwa na washikaji, hamkuwa washikaji kihivyo na mlikuwa hamuelewani, lakini like mmetu prove wrong juzi kati kwenye harusi ya Jux mlionekana mko pamoja. Mlikuwa mnaongea ama ni harusi ya Jux imekutanisha?
I think hata jana nimetoka kuongea naye. Ni rafiki yangu sana, ni mwanangu. Kwani tusielewane? Tuna sababu gani ya kutokuelewana?
Okay.
Ni rafiki yangu.
Maana mnashindanishwa kwamba wewe si Malaika ana shape nzuri kuliko wewe.
We are beautiful women. Wote ni mzuri. I think mi pia ni mzuri. Kwa ni kawaida, lakini sidhani ya mambo ya mitandao yanaweza kafanya sisi tusielewane. Yeah.
Na hongera, sasa hivi unapendeza, nywele nini, mambo ya Ankotia eh?
Asante. Na yani na mambo ya Uncle Chizi.
Bei gani
Milioni 7 I think, ni no milioni 7, something like that.
kiwanja hicho?
Yani. Sasa Roger.
Swali langu kwangu la mwisho, Harmonize alikuwa karibu sana na mtoto wako na walikuwa wakiroll muda mwingi sana. Kuna time imefika labda mwanao huwaga ana miss Harmonize, I don't know alikuwa anamuhitaji baba mdogo au baba. Kuna muda huwa ana miss na labda akimtaka Harmonize, kuna nafasi yote ya kumpeleka kwa Harmonize?
Inawezekana, lakini singependa kuliongelea sana. Yeah, singependa kuliongelea leo.
Okay. Na lakini pia you wish pia mtoto wako aendelee kuwa close na mtoto wa Harmonize, sio?
Ni yani wanapendana sana, kwa hiyo kutenganisha ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo yeah, wana mahusiano mazuri.